Ah, poa.
Vipi?
Safi niambie.
Ah, niko poa ndugu yangu, yaani jua kali.
Ah, karibu ndugu yangu. Ah, cheupe.
Naomba ungenipatia tu soda, yani Pepsi baridi.
Pepsi?
Eh.
Ah, usiwaze.
Ila mua nakopa swaibangu.
Eh. Ah, unakopa nini?
Hela yako baadaye baadaye.
Sema nini?
Eh.
Usiwaze, usiwaze.
Okay.
Yaani we mwaka huu vitu vya kwako hivi. Nikufungulie?
Ewe nifungulie, yani nasikia yani wewe acha tu kuhangaika.
Vitu vya kwako hivi. We kula tu. Haina shida.
Sasa hizi naona kidogo mambo sio mabaya.
Ah, mwaka huu mambo sio mabaya. Sema nini?
Eh.
Hili duka linakuwa la kwako hili. Ukija tu ukipata shida, utaka Pepsi, ukitaka sijui ni Big G, nakupa. Usimpe hata 100.
We. Kweli?
Ah.
Kuona hiyo unamaanisha itakuwa silipi.
Sasa unalipa wewe chukua, wewe haina shida. Wewe chapusa kama wewe kabisa wewe nikupe ulipe hizi hela ni bure tu kabisa. Wewe chukua, haina shida. Wewe chukua tu.
Basi sawa sawa bangu.
Sasa sikia. Nilikuwa na vingunguo vyangu hapa. Sijui unaweza ukanifulia.
Nguo.
Eh, vingunguo viko kibao kabisa vimechafuka sielewelewi yani.
Sasa unaweka na sabuni au maana sijui ukawasema tu nikufulia afu sabuni tena.
Sabuni?
Eh.
Ah, sabuni nakupa. Hili duka la kwako kabisa. Usiwaze. Hivi hapa vinguo nguo nini eh? Sijui unaweza ukanifulia hivi hapa.
Takufulia.
Kofia nini? Eh?
Basi haina shida yoyote.
Haina shida. Au nikuweke kwenye begi.
Toka kwenye begi sasa nitabebaje hivi hivi?
Usiwaze. Yaani wewe mwaka sikia, yaani hata kama ukipata shida wewe tu fresh, usiwaze tu.
Nataka zidondoke.
Haina. Sabuni ngapi?
Siasa ya unga tu inatosha.
Ya unga. Ah, nakupa tatu zitakate.
Sawa.
Haina shida.
Hebu acha basi.
Usiwaze. Wewe cheupe kama wewe. Usiwaze.
Ah.
Hizi ngapi? Nne. Haina shida.
Nne.
Shika. Weka Musa. Kuna vinguo vikofia kofia nini vyote haina shida. Cheupe yote mwaka huu. Usiwaze.
Sawa.
Angalau usidondoshe sasa. Funga vizuri. Sasa kwa hiyo mida basi.
Fresh baadaye, baadaye.
Ah, cheupe, nakupenda.
Ah, basi baadaye.
Haki ya Mungu. Da. Poa. Ah, huyu mtoto kajaliwa huyu. Da. Haki ya Mungu mwaka huu. Hili duka la kwake kabisa huyu. Du.
Huyu mwanamke kwa nini ameamua kunifanyia hivi? Kweli kwenda kutembea na rafiki yangu, na rafiki yangu anajua kabisa kwamba yule ni mke wangu na nimezaa naye mtoto. Da. Kwa sababu anadai 30,000 ndo kaamua kufanya hivyo kweli? Huu maskini huu. Mara ya kwanza nimefumania kitandani kwangu, mara ya pili kwa rafiki yangu, au kosa langu kumpenda eh? Da, Mungu nisaidie.
Safi mzima.
Nzuri na kwako?
Nzuri za hapa.
Ah, njema lakini sio sana.
Kwa nini sasa hivi?
Ah, bwana mimi kuna kitu kimenikera. Yaani kimenikera kabisa ndani ya moyo wangu.
Kitu gani tena?
Katika pita pita yangu nimekutana, nadhani unamjua.
Ya sana.
Katika pita pita yangu hapo nimekutana naye hapo kati. Akaanza, yani aliponiona tu akaanza kunikashifu. Akaanza kusema, "Oh, yani wewe ni mdada mzima, unatembea na mpenzi wangu, kwanza wewe ni mkubwa, unambaka." Yani aliongea maneno kwa kweli sijapenda.
Sikutaka kumjibu chochote. Sijapenda ile kauli.
Pole. Kwa hiyo naomba unisamehe. Kwa sababu wewe si unaniamini wewe? Na unanipenda.
Nakupenda.
Na mimi nakupenda sana. Yule mwanamke mimi niliachana naye kwa sababu kwanza ana mdomo, anapenda kuongea ongea, nikaachana naye ndio maana nikawa na wewe. Kwa sababu ya tabia zake sio nzuri. Kwa hiyo ukikaa hivyo, yaani ukiwa unajisikia kinyonge kama hivyo, mimi nakuwa sijisikii vizuri kabisa. Wewe achana naye yule. Achana na maneno yake. Mimi niamini mimi, wewe unanipenda na nakupenda, maisha yanaendelea kabisa.
Sawa.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Sio unisamehe lakini.
Nishakusamehe.
Nataka kuwa nafurahi kama
Ndio mara moja. Yo, safi, mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia,
Nimemkuta blaza yako?
Blaza ametoka sasa.
Ametoka. Sasa basi atakaporudi mwambie namhitaji ofisini pale aje. Sawa? Sawa.
Kwa hiyo kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo, namhitaji, tuna maongezi naye.
Blaza, mimi si mdogo wako lakini naongea na wewe. Mbona blaza ukuwa hivi? Hizi tabia zimetoka wapi blaza? Wewe unavuta sigara kama hivi, hata sio kawaida yako kabisa hii. Yaani wewe kunyang'anywa bodaboda ndio unakuwa na mawazo kiasi hiki, unavuta misigara yote hiyo, angalia. Blaza, au kuna tatizo lingine nje ya kunyang'anywa na pikipiki?
Kweli mke wangu mimi kunifanyia hivi? Nakwenda kutembea na rafiki yangu Mapazo. Hivi mdogo wangu unalionaje hili? Eh?
Yaani mke wako ukatembea na Mapaso?
Yeah. Yaani yule mwanamke yule
Blaza, blaza hii imezidi. Imezidi. Kuna siku nakumbuka ulisha kunihadisia ulimfumania na mwanaume kitandani kwako blaza. Hii mara ya pili inatokea hivi. Mimi blaza ningekushauri tu yule mwanamke bora ukaachana naye. Sababu ipo siku blaza atakuja kukusababishia matatizo. Unaweza ukamfumania ukashindwa kujizuia na hasira, ukafanya kitu kibaya. Wewe ukaenda na nili ukapelekwa huko Segerea sijui Ukonga, anakupotezea picha yako ya maisha. Wewe sasa hivi bado una miaka 30 na ukienda kukaa kule miaka 30 mingine, miaka 60, unatoka ni mzee tayari kabisa. Na utakuwa huna mwelekeo wa maisha.
sijui nimfanyie nini yule mwanamke. Angalia anapopambana. Naumia hapo, umeona hapo? Kwa ajili ya bodaboda. Yote inapambana kwa ajili yake. Napambana yeye apate kula, apate kuvaa, na mtoto pia apate kula na kuvaa na kwenda shule. Lakini haoni yote haya.
Blaza, mapito unayopitia ni magumu sana.
Sijui nimfanyie nini yule mwanamke.
Ulichokifanya ona kiona sawa kabisa, si ndio?
Hapana.
Eh?
Sio hivyo mwanangu. Niambie tu msamaha.
Eh? Msamaha nini? Msamaha nini? Wewe ulichofanya ni sawa kabisa. Wewe rafiki yangu, mimi hapo naenda kutembea na mke wangu kweli? Hivi kienyeji. Huyu. Huyu. Huyu hapa, huyu. Narudia tena huyu.
Na leo tumekutana hapa pamoja. Wewe jishushe, omba msamaha yaishi.
Kweli namuomba msamaha, lakini bwana mke wake mwenyewe amezidi mwanangu, mtoto ana umbo yuko hivyo. Umeona? Si mpaka
Umesikia sasa maneno yake? Sasa maneno yake? Umesikia sasa kauli zake?
Muombe msamaha yaishi.
Na kwamba umesikia kauli zake? Wewe ongea. Eh? Sasa kuja.
Sasa
Chukuliaje mimi huyu? Eh, anachukuliaje? Nikwambia wewe.
Mwache.
tulia basi.
Yaani mwache tu.
Kuwa mpole basi na wewe unafanya makosa afu unakuwa mkali.
Nakwambiaje? Wewe unatembea na mke wangu mimi hapo unanitishia na sindano.
Kwani mke wako nani?
Sasa nakwambiaje nitakuonyesha.
Mke wako nani?
Mimi nakwambia nakuonyesha.
30,000 unanilipa basi nioneshe.
Nakwambia nakuonyesha. Utaona.
Nyie mnataka kupigana watu.
Nakwambia utaona.
Mwache mpigane.
Utaona. Utaona. Mimi nakwambia utaona.
Kwani
Tulia basi.
Utaona.
Wewe ujishushe, wewe umekosea hata unafanya ukali na wewe.
mwache. Mbona ameondoka? Sema nini mwanangu, ungeniacha mimi ningemuua. Unaona hii silaha?
Sio unamuua.
Sikiliza kwanza nikwambie, mimi silaha nishai kuua watu na mbuzi nini. Nachoma hivi.
Kwa sasa ulikuwa unaniambia nikuombee msamaha nini?
Ameniharibia program zote.
Wewe ndio umekosea hata unakuwa mkali.
Angalia mvao niliokuwa nimevaa huku chini. Hapa kati. Nilikuwa naenda leo kuimba.
Lakini unakosea. Unakosea. Umekosea sana. Wewe ni rafiki yako afu hapa mimi nakuombea msamaha wewe maneno yako ya ajabu. Umeshindwa hata kujishusha.
Sema tu ndio hivyo bwana. Kujishusha mtu anakuwa mkali hivyo bwana.
Nyie mtajuana wenyewe.
Sasa wewe si inabidi kumshawishi mtu akalipie bwana, wewe unasusa tu uondoke.
Ukikishika mkononi.
Unang'ang'ania. Sasa yani yule angesimama tu yule. Yani ulikuwa unampeleka hospitali kabisa. Ningepiga. Ameshaniharibia continuity. Leo nitaenda kuimba nini sasa? Nilikuwa nimepanga niimbe nyimbo zangu za kizungu. Sasa hapa naenda kuimba Kiswahili baada ya sasa hapa nilikuwa nimevaa samaki hapa.